Watu wengi wamekuwa wakitafuta namna ya kuwapendeza wanadamu wenzao. Watu walioko katika ndoa watafuta namna ya kumpendeza mme, tafuta namna ya kumpendeza mke. Lakini leo nataka tujifunze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umewapendeza wanadamu, mkeo ni mwanadamu, mmeo ni mwanadamu, sio vibaya kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka tujifunze kwa habari ya kumpendeza Mungu. Yesu ukampendeza rafiki yako, ukampendeza ndugu yako, lakini kumbuka hawa wote ni wanadamu. Ipo siku watatoweka, iko siku wataondoka. Nataka tujifunze kwa habari ya kumpendeza Mungu ambaye anasema yeye ni jana na leo na hata milele, yeye hafi. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu watakufa, lakini Mungu hafi. Nataka tujifunze kwa habari ya kumpendeza huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya kumpendeza Mungu? Lazima ujue nini maana ya kumpendeza Mungu. Usipojua nini maana ya kumpendeza Mungu, huwezi ukaendelea kuwepo kanisani. Ni kweli unaimba vizuri, watu wanasema wamebarikiwa, watu wanashangilia, wanamwona Bwana, lakini usipompendeza Mungu kazi yako ni bure. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nini maana ya kumpendeza Mungu? Kumpendeza Mungu ni kuwa na imani. Kumpendeza Mungu ni kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa ukasema, kwa nini kumpendeza Mungu ni kuwa na imani? Nataka nikwambie asubuhi ya leo, imani ni msingi mkubwa kwa mtu yeyote ambaye anatarajia siku moja kwenda kumwona Mungu. Usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umeokoka vizuri, lakini usipokuwa na imani unajidanganya, unajidanganya, unapoteza muda wako. Lazima uwe na imani, uwe na imani, uwe na imani asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni msingi wa Ukristo. Msomaji, naomba ufungue kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 11.
Ibrania 11 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Ndiyo. Neno la Bwana linasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hata kama ukitazama kwa macho ya binadamu unaona hayawezekani, neno la Bwana linasema uwe na imani, utarajie kwamba haya mambo yatawezekana. Neno la Bwana linasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata kama wanadamu wanasema nini, anasema uwe na imani, uyatarajie mambo hayo. Hata kama akili inagoma, uwe na imani, uyatarajie mambo hayo. Hata kama unaona hauko vizuri, uwe na imani, utarajie kwamba mambo haya yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu watakuvunja moyo sana, watasema haiwezekani, lakini imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani uwe na hakika tu, haijalishi ni magumu kiasi gani, uwe na hakika tu, uamini kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usome hiyo Waebrania 11 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo.
Lakini pasipo imani haiwezekani.
Naomba nisikilize vizuri. Sikiliza vizuri sana huo mstari, rudia.
Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza,
haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa amwendeaye Mungu, kitu cha kwanza lazima aamini kwamba yeye yuko.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unaweza ukawa unahudhuria ibada zote, lakini kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu. Unaweza ukawa unafanya mambo makubwa kanisani, lakini pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Unaweza ukawa uko vizuri, lakini pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiulize asubuhi ya leo, mimi na wewe kama wanadamu ambao tunatarajia siku moja kwenda kuziona zile mbingu. Zile mbingu sio za mchezo. Ni lazima watakaozikanyaga mbingu zile wawe na imani, yani watu wenye imani, watu wenye imani kali, imani ambayo haiwezi kutetemeka, kama imani ya Paulo. Yupo mahakamani, anaona watu wote wamemwacha peke yake, lakini anasimama peke yake. Hakutaka kukatishwa tamaa na wanadamu. Alisimama na Mungu, alisimama katika imani, alisimama katika imani, akavipiga vita vyema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Asubuhi tumejifunza somo zuri sana katika Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Nabii Amosi, pamoja kwamba watu wengi walikataa kuambia wanadamu ukweli, wakihofia usalama wa maisha yao, wengine pengine walihofia kazi zao, lakini Nabii Amosi anasimama katika zamu yake, anasema ile iliyo kweli, anawaeleza acheni maovu yenu, acheni dhambi zenu, mgaili dhambi zenu, mgaili. Hakuangalia nini kitatokea, alisimama na Bwana, akasimama katika imani yake. Haleluya! Hakutaka kutetemeshwa, pengine angeweza kuogopa. Sitaki kuamini kama alikuwepo Amosi peke yake. Wako watu wengi pengine walikuwa wanasali kama mimi na wewe, lakini hawakutaka kusema kweli. Amosi alisimama akasema kweli, kwa sababu alikuwa na hakika na Mungu wake, kwa sababu alikuwa na imani thabiti kwa Mungu wake, kwa sababu alimwamini Mungu, kwa sababu alijua ile kazi aliyopewa sio yake bali ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Ulipookoka ulitarajia kitu gani kutoka kwa Mungu? Nilipookoka nilitarajia kitu gani kutoka kwa Mungu? Ulipoanza kufanya huduma ile uliyopewa, ulitarajia kitu gani kutoka kwa Mungu? Ni swali ambalo kila mmoja wetu lazima ajiulize asubuhi ya leo. Mimi na wewe tulitarajia kitu gani? Ulitarajia kupona magonjwa yako? Tarajia kukutana na Mungu katika maisha yako? Je, umekutana na Mungu katika maisha yako? Huwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaona mitume na manabii wanapata watu wengi sana, wanapata wafuasi wengi sana, na wengi wao ukiangalia wanatoka kwenye makanisa yetu. Ni kitu gani kimepungua katika makanisa yetu siku ya leo? Nafikia sehemu watu wanatoka wanaondoka, unaona kabisa watu wanadanganya, lakini baadaye watu wanaondoka. Ni kitu gani? Ni kitu gani kinasababisha? Ni kwa sababu watu hawa hawana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema itakuwa kila mtu, sio mchungaji, sio mzee wa kanisa, sio mhubiri. Linasema itakuwa kila mtu atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio mchungaji, anasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Sio manabii, sio mitume, bali kila mtu atakayelitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na imani watu watakushangaa sana. Yaani watu wanaona mbona hapa haiwezekani, lakini wewe kwa sababu na imani unajua itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua itawezekana, haijalishi mambo gani yatasimama, unajua itawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri ilikuwa ni rahisi kwa wana wa Israeli kupita katika ile bahari ya Shamu. Wana hakika walikuwa na akili timamu, Kwa hivyo ndio kweli wameona maji yamejitenga na njia imeonekana. Kwa akili tu ya kawaida mtu mwambie aingie apite. Usipokuwa na imani huwezi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataanza kujiuliza maswali, maji haya yamekamatwa na nguzo gani? Nini kinasababisha maji haya yasimame? Lazima wangejiuliza, lakini kwa sababu ya imani ya mtumishi wa Mungu Musa, wana wa Israeli wanapita, wana wa Israeli wanavuka kwa ushindi mkubwa, na adui wao wanajifanya kupita katika njia ile. Nataka nikwambie, adui zako pengine watakufuata katika njia ya mafanikio yako, kwa sababu wana imani, lazima wataangamia, kama ambavyo adui wa wana wa Israeli walivyoangamia katika siku ile, na wana wa Israeli wakaona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Misri walifikiri kwamba ile njia imeandaliwa kwa ajili yao, lakini ile njia ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kama ambavyo njia Mungu ameandaa katikati ya maisha yako, anatamani upite njia hiyo. Lakini kumbuka neno la Bwana linasema iko njia ionekanayo njema machoni pa watu, lakini njia ile inaelekea upotevuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Nawapenda watu fulani katika kitabu cha Luka pale. Soma sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka 20. Kutana na kitu ambacho kwa kweli nilipokuwa nikisoma kilinitia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa ni wa mataifa, lakini kwa sababu wamesikia mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya katikati ya wanadamu, ambayo Yesu katika kipindi chake kile ametembea, ameponya wagonjwa, waliokuwa viwete wametembea, waliokuwa viziwi wanasikia, amewafungua kwa uwezo wa ajabu. Hao watu waliposikia habari zile, wanamleta ndugu yao aliyekuwa amepooza. Pamoja kwamba kulikuwa na makutano makubwa, kulikuwa kuna nafasi ya kupita, watu hawa wanawapenda sana kwa sababu walikuwa na imani. Wakatafuta namna, wakambeba ndugu yao, wakampitisha juu ya paa, wakashuka mpaka pale alipo Yesu. Na Biblia inasema Yesu alipoona imani yao, akamponya ndugu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe imani inaonekana. Yesu anapotaka kukusaidia anatazama imani yako. Je, katika shida unayopitia leo, Yesu akitazama imani yako anapata sababu ya kukutoa katika shida yako? Anapata sababu ya kukutoa katika shida uliyo nayo. Imani inaonekana. Imani inaonekana. Imani inaonekana. Imani ni taa. Imani ni sawa na kitambulisho, kwamba Mungu akiangalia anaona unastahili. Na kwa kuwa tumeamua kumfuata Yesu, lazima tuwe na imani ili tumpendeze Mungu wetu, ili tuwe na uhakika wa kuzikanyaga mbingu zile. Haiwezekani kuzikanyaga mbingu zile kama tutakuwa na imani. Imani ni silaha kubwa. Imani itakuvusha katika shida zako. Imani itakushindia. Imani italeta majibu. Imani italeta suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imani tunaipata wapi? Imani tunaipata wapi? Tumeona imani ni silaha kubwa sana, na kupitia imani ndiyo njia pekee tutakaweza kumpendeza Mungu. Lakini imani tunaipata wapi? Naomba msomaji wangu soma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ndiyo. Sikiliza kwa makini sana. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema chanzo cha imani ni kusikia. Chanzo cha imani ni kusikia. Na anasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Shida sio kusikia tu. Unasikia nini wewe mpendwa? Wewe mtu uliyeokoka, unasikia nini? Kumbuka dunia inabadilika sana, ya Ambazo anasema watakatifu, watakatifu tu ndio watakaozikanyaga zile mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mtu aliyeokoka yuko tayari kukaa nyumbani kwake kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaangalia tamthilia, anaangalia vichekesho, anasikiliza nyimbo za muziki wa dunia. Unachagua kusikia nini wewe mtu uliyeokoka? Nataka nikwambie kile unachosikia kinaathiri maisha yako, pengine positively au negatively, kwa chanya au hasi, maisha yako yanaathiriwa. Wewe mtu uliyeokoka unachagua kusikia nini? Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuna kuja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu tuliokoka lazima tuchague tunasikia nini, tuchague kwa sababu chaguzi tunao, tunaweza kuamua wenyewe tunautumia vipi muda wetu. Je, tunapoteza muda kuangalia tamthilia ambazo siku moja zitapita? Tunachagua kusikiliza nini? Tunachagua kusikiliza mziki ambao utapita. Anasema vitu vyote vitapita, lakini maneno yake hayatapita, yatadumu. Maneno ya Kristo hayawezi kupita hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Kristo hayatopita. Neno la Kristo kila itwapo leo linakuwa ni jipya, linakuwa ni jipya neno la Kristo. Tumewahi kuzisikia nyimbo nyingi ambazo ni nzuri sana, zinamtukuza Mungu, tulizifurahia, lakini leo tunaziona kama za kawaida. Lakini litazame neno la Bwana haliwezi kupita hata siku moja, haliwezi kupita. Mpendwa, unachagua kusikia nini kama mtu uliyeokoka? Unachagua kutazama nini kama mtu uliyeokoka? Je, una muda kwa ajili ya Bwana? Je, una muda kwa ajili ya Kristo? Unautumiaje muda wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16 anazungumza habari ambayo inatuhusu asubuhi ya leo, mimi na wewe. Inatuhusu mimi na wewe, wala haimuhusu jirani yako, inanihusu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji wangu soma.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Ndio, ndio. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Rudia tena.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Umeweka nini ndani yako? Umeweka uovu, umeweka uongo, umeweka masengenyo, umeweka chuki ndani ya moyo wako. Lakini anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sio chuki, sio majigambo, sio majivuno. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, sio chuki. Anataka neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Je, umeweka nini ndani ya moyo wako? Unaenda mbinguni alafu unasema hutomsamehe rafiki yako, hutomsamehe jirani yako kwa sababu alikukosea. Mamua kuweka chuki na sio neno la Mungu. Weka majigambo ndani ya moyo wako na sio neno la Mungu. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, sio chuki kae kwa wingi ndani yetu, wala sio kitu kingine. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi. Linakaaje kwa wingi kama huwezi kusoma neno? Kama huna muda kwa ajili ya Mungu, nini kitakaa ndani ya moyo wako? Yaani Biblia huwa unaikung'uta tu siku ya Jumapili, unaifuta vumbi, ndio unakuja nayo kanisani, alafu unategemea neno la Kristo litakaa kwa wingi ndani yako. Nataka nikwambie umepotea. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo, huwezi kumwona Mungu kama neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yako. Kama neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yako, huwezi kushinda dhambi. Na kama huwezi kushinda dhambi, zile mbingu ni takatifu. Zile mbingu ni takatifu, na kwa kuwa ni takatifu, ni kwa ajili ya watakatifu waliopiga vita vyema, walioamua.
Yesu asifiwe sana. Imani huponya. Imani huponya. Unajua shida sio kwamba tunaomba. Yamkini umeomba siku nyingi sana na unaona maombi yako hayajibiwi. Ni lazima ujiulize kwa nini maombi yako hayajibiwi. Siku zote ukitaka kutatua tatizo lazima uangalie kiini cha tatizo. Kushindwa kujua kiini cha tatizo ni mwanzo wa kushindwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipokuwa na katika safari yao, walipofika maeneo ya Ai, Ai ulikuwa ni mji mdogo sana. Wamekutana na miji mingi huku nyuma na wameipiga vizuri, lakini kamji ka Ai kalikuwa kadogo sana. Wakatumia akili zao, walipigwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini waliporudi nyuma walitafuta nini chanzo cha wao kushindwa. Nini kinasababisha washindwe vita ile? Wamekutana na vita kali na wamepigana wakawa washindi. Lakini kwa nini Ai, mji mdogo, wanapigwa wanakimbia? Kwa nini? Wanatafuta chanzo cha tatizo. Je, umewahi kutafuta chanzo cha tatizo lako? Umewahi kutafuta kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Umewahi kutafuta kwa nini unapitia katika shida ulio nayo? Umewahi kukaa chini ukajiuliza kwa nini imani yako haiongezeki? Umewahi kukaa chini ukajiuliza kwa nini hakuna mabadiliko? Umejitahidi kuja kanisani lakini bado unaendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Umewahi kujiuliza kwa nini? Lazima ujiulize. Ukishindwa kujiuliza utaendelea kubaki katika changamoto ulionayo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lazima utafute nini chanzo katika dunia hii ambayo inabadilika kwa kasi sana. Mtu anaweza kukaa na simu kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini akishika Biblia usingizi. Lazima ujiulize. Lakini kumbuka maneno ya Kristo pale katika kitabu cha Mwanzo. Tazama kwa nini Mungu anamuumba mwanadamu. Nini ilikuwa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu? Anasema anamuumba mwanadamu akawe mtawala. Lakini leo umeacha simu yako ikakutawala. Lakini leo umeacha TV yako ikakutawala. Lakini leo umeacha mkeo akakutawala. Umeacha mmeo akakutawala. Umeacha kazi yako ikakutawala. Lakini kumbuka, Mungu amekupa nafasi ya kuwa mtawala. Mungu amekuamuru utawale, na ndio sababu yeye akakuumba. Na anasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Anaweza kukuumba ukawa kama ng'ombe, anaweza kukuumba ukawa kama kuku, lakini anasema hapana, na tumuumbe kwa mfano wetu. Ameumba vitu vingi sana, lakini akaona hivi vyote havina sifa ya kuweza kutawala viumbe vingine. Anaamua kumuumba mwanadamu kwa mfano wake ili akawe mtawala, akatawale samaki wa baharini na kila kinachoweza kutambaa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima kubwa sana ambayo Mungu amekupa, anakuumba uwe mtawala. Lakini leo umeacha ugonjwa ukutawale, acha wachawi wakutawale, acha kazi yako ikutawale. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo kwamba Mungu alikuumba ukawe mtawala. Lazima tutawale, na tunatawala na Kristo, na ndio maana alipokufa tulikufa naye, na alipofufuka tukafufuka naye. Hivyo hatutaogopa kufa, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu, na alipofufuka anafufuka na mamlaka na nguvu, na hivyo tuna ujasiri wa kusimama na Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mtu asikutishe kwa habari ya kifo. Tulishakufa tukafufuka na Kristo, hivyo hatuwezi kuogopa kifo, na ndio maana tuna ujasiri wa kusimama mahali popote na kuitangaza habari njema, kwa sababu neno la Kristo ni habari njema. Haijalishi wanadamu watasema nini, tutasimama na Kristo hata kama tutaona hatari mbele yetu, tutasimama na Kristo. Lazima tusimame na Kristo, haijalishi wanadamu watasema nini, lazima tusimame na Bwana, kwa sababu tunajua iko siku moja tutakuwa warithi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku moja nikawa nasoma katika kitabu cha Warumi, nasoma ile sura ya kwanza, kutana na maneno ambayo yalinifanya nikajifikiria mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Teknolojia inapokuja lazima tuwe makini sana. Yaani lazima uwe makini sana. Na kuwa makini unaamua mwenyewe. Hakuna mtu atakayekuja kukulazimisha uwe makini. Unaamua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii watu wanajiunga katika mitandao ya ajabu sana. Leo hii wako watu wanafanya ngono kwenye simu zao. Dunia ndipo ilipofika. Leo watu wanaolewa katika mitandao. Dunia ndipo ilipofika. Lakini kumbuka neno la Bwana linasema nini? Anauliza atakaporudi ataikuta ile imani. Yaani atakaporudi atakukuta umesimama katika imani. Atakukuta upo katika sehemu gani? Wewe kama mtu ambaye unatarajia kwenda mbinguni, Kristo atakaporudi atakukuta umesimama wapi? Atakukuta ukiwa na imani gani? Atanikuta nikiwa na imani gani? Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani dunia imechanganyikiwa sana. Dunia imechanganyikiwa sana. Usipokuwa makini kwa mtu ambaye unafikiri utaziingia mbingu zile, utazikosa usipokuwa makini. Shetani anakuja na mikakati ya kila aina kuhakikisha kwamba anaondoka na watu wengi. Je, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu watakaoondoka na shetani? Kumbuka moto Mungu alivyouandaa sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Tunajua katika harusi keki ikiandaliwa, mtu wa kwanza kula huwa ni bibi harusi na bwana harusi, na sio watu wengine. Hata hivyo moto uliandaliwa kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili yako. Lakini maisha yako unaendelea kuishi duniani, unaendelea kujichafua. Imani ile ya kwanza imeondoka, imekuja imani potofu ambayo inaendelea kukudanganya kila siku, kwa sababu umeshindwa kusimama katika neno, kwa sababu neno la Kristo halipo ndani yako. Umeamua kupelekwa kama bendera. Ikija imani hii inakupeleka, ikija imani hii inakupeleka. Huwezi kusimama na Bwana kama neno la Kristo haliwezi kukaa ndani yako. Huwezi kusimama na Bwana kama huwezi kusoma neno la Bwana. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima utaondoka tu, lazima. Huwezi ukashindana na hawa jamaa, wanakuja na tekniki nyingi sana. Bwana Yesu.